Na mimi nielekeze waziri wa TAMISEMI pamoja na wa ujenzi, barabara hizi waaminini wakandarasi wazawa wakazijenge. Tulipitisha sheria ya kuruhusu wakandarasi wazawa wapewe kazi. Ni lazima tuanze kuwaamini wakandarasi wazawa wafanye hizi kazi. Inatokea barabara mpaka za mtaani kilomita 1, 2, 3, kilomita 4, tunakutana na wakandarasi wote wageni. Miaka zaidi ya 60 ya uhuru, lazima tuwaamini na tujenge nguvu ya wakandarasi wazawa. Kwanza ni nchi yao, watakuwa wazalendo, watatekeleza mradi wakijua wanaifanyia kazi nchi yao. Na hili, Waheshimiwa Mawaziri, wala sio ubaguzi. Mungu ni mwema sana. Kila watu waliwapa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania, wala msiogope kuwaamini na kuwapa kazi wafanye. Mimi ni toleo la mbali kabisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wapo wa mainjinia waliotangulia. Kama sisi wa rika letu tumefika mpaka tunaweza kuaminiwa serikalini kuwa waziri mkuu, injinia tuliyesoma naye anashindwaje kujenga barabara? Wapatieni kazi. Hawa wengine wanaokuja watasimamiwa na wakandarasi wazawa, wawaombe kazi, wapewe subcontract kama ambavyo miaka mingi Watanzania wazawa wamekuwa wakipewa subcontract na wageni, na kazi kubwa zinafanywa na wakandarasi wazawa. Hawa wanabaki kutembea na briefcase na suti, kazi zinafanywa na wazawa, na wengine serikali inawalipa, wanawababaisha wazawa kuwapa fedha zao ambazo kazi imeshafanyika. Wapewe na sheria. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwapenda Watanzania alishaifunga inaelekeza hivi. Ndugu wa Tanzania, duniani kote hakuna nchi ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikalini.